Pakiti ya mipira ya kiume aina ya kondom ilikuwa ndani ya drawer ya kabati. Pakiti mbili kati ya tatu tayari zilikuwa zimekwisha tumika. Nini hiki? Nilipayuka, uso wangu ulisawijika kwa mshangao. Debora ananisaliti tena, tena ndani mwetu, chumbani. Akili yangu ilikorogeka vibaya sana. Nilihisi nguvu zikiniishia. Hamu ya kukaa kitako ikanishika. Ajabu, tayari nilikuwa nimekwisha keti. Sasa sijui ile hamu ya kukaa ililenga kuketi wapi. Jasho jepesi lilinichuruzika maungoni mwangu. Nilihisi uchungu ukifukuta ndani ya kifua changu. Wanawake! Nikabweka tena kwa uchungu, nikibakia kwenye fadhaa kubwa, nikijipa utulivu wa akili ili niweze kukabiliana na mtihani ule. Niliweka kila kitu sawa kama kilivyokuwa. Nikaoga, kisha nikapata kinywaji cha baridi, angalau nikahisi ahueni, nikaketi sebuleni kumgoja Debora. Saa 10 jioni Debora alirudi. Aliletwa na gari la ofisini kwake, na alipoingia tu ndani alinikuta nipo kwenye kochi na mgoja. Alinikumbatia kisha akanipiga mabusu mfululizo. Faraji mpenzi, wakati mwingine huo unakuja na taarifa. Hapa ni kwangu Debora, natoaje taarifa? Taarifa ni muhimu Faraji. Mimi sasa ni afisa wa serikali, ninayo majukumu mengi ya kitaifa. Bila kutoa taarifa unaweza usinikute nyumbani. Lakini mimi ni mumeo. Debora aliachia tabasamu jepesi, halafu akaninong'oneza, hatujafunga ndoa Faraji, bado mie sio mkeo. Jibu lile lilikuwa mithili ya msumari wa moto ulioshindiliwa kifuani. Nilihisi tumbo likipata joto. Mimi sikuwa na thamani ile ya mwanzo kwa mrembo yule. Debora, nilimwita kwa ukali. Akashtuka akaniangalia kwa mshangao. Unaongea upuuzi gani? Umebadilika sana wewe. Kusema mimi sio mkeo ndio kubadilika Faraji? Aliniuliza. Nilipiga kimya, nikajenga utulivu, nikaona nina mengi ya kujua kumuhusu. Si vema kulumbana naye kwa jambo lile. Basi yaishe mama, nikamwambia kwa upole tu. Hakujibu, aliingia chumbani akabadili nguo na kuingia bafuni kuoga. Maji yakiwa yanamwagika bafuni, nilikwenda chumbani na kuangalia kwenye drawer, nikakuta ile mipira ya kiume ameitoa. Pia zile tembe za kuzuia mimba mahali zilipokuwa hazikuwepo. Kwa mara nyingine nafsi yangu ikakiri mwanamke si mtu wa kumwamini. Hata kama atakueleza na kupenda huku anatokwa na machozi ya damu, viumbe hawa hawaaminiki. Nikaendelea kujifunza kuwa katika maisha haijalishi uwe mtanashati kiasi gani au una nguvu nyingi kwa kiwango gani, aidha tajiri, hayo hayawezi kuwa kinga ya kutosalitiwa. Niliamini wanawake ni watu wenye kufanya usaliti wakati wowote wakiamua. Mwanamke kama Debora aliyejitoa kwangu kwa nguvu na akili zake zote, aliyenipenda kwa muda mrefu, eti naye ana viashiria vya kumsaliti. Sasa nawaamini vipi tena hawa wanawake? Moyo wangu ulivunjika. Nikiwa chumbani nikapanga akitoka tu kuoga nampa vidonge vyake, kisha penzi langu mimi na yeye tunalimaliza siku hiyo hiyo. Niliwaza hayo japokuwa nilikuwa naamini lazima angenibembeleza sana. Dakika chache baadaye Debora alitoka bafuni. Alikuwa kwenye kanga moja, nguo ile ilipokuwa imenata kwenye manyamanyama yake, embe dodo zake zilikuwa wima, zimenona, kiuno chake kilichoshikilia makalio na mapaja mazuri yalinivutia. Vipi? Aliniuliza huku akinikodolea macho yake ya kurembua. Umebarikiwa mashallah. Akaguna. Nikaendelea. Bahati mbaya urembo wako si ufaidi peke yangu, ni hasara kubwa tu. Niliposema hayo macho yake akayapepesa kama kinyonga. Sijakuelewa. Unanisaliti mimi? Unanisaliti ndani ya chumba hiki. Nikaendelea kumpasulia. Wewe unaongea nini? Usijitie uhayawani Debora. Ile mipira ya kiume iliyokuwa kwenye drawer iko wapi? Mipira gani? Akazidi kujifanya hana ajuacho. Nikamwangalia kwa chati, hasira kali ikiwa inachemka kifuani. Naye bila woga akawa ananiangalia usoni, macho yakiwa makavu. Mipira gani nakuuliza? Akaniuliza tena, alionekana kujiamini. Sikiliza wewe mwanamke, nilisema, halafu nikaendelea. Usiniletee siasa ndani mwangu. Kimsingi kama hutaki kunipa maelezo ya kina juu ya mipira ya kiume iliyotumika humu ndani, mimi na wewe basi. Kila laheri Faraji. Debora akakazia. Ndiyo, ondoka. Unanifukuza? Kwani hapa ni kwa nani? Debora alisema akiwa amenikazia macho. Nilishikwa na kizunguzungu.
Nikawaza nisijue nimtandike vibao, ila nikaona kwa wadhifa wake nitaishia jela. Kumbe nawe ni mshenzi tu kama viruka njia wengine, nikaunguruma. Ni maoni yako hayo juu yangu, nimeyapokea. Alinijibu kwa pozi, halafu akaniuliza tena, huondoki? Eh bwana we. Nilipagawa. Uhusiano wangu na Debora ulikuwa unavunjika kama mzaha. Hustahili kuwa kiongozi, mnafiki na mkatili mkubwa. Hustahili kuwa kioo cha jamii wewe. Hata hilo pia nimelipokea. Hayaondoka kabla sijapiga simu moja tu ukaishia lock up siku ya leo. Usinitishe wewe bwana miwe. Sikutishi Faraji. Debora aliendelea kuongea kwa pozi, tena kwa sauti ya kawaida ila iliyobeba ujeuri wa kiwango kikubwa. Akaendelea kunieleza, leo ni Ijumaa, nikikutupa selo hutotoka hadi Jumatatu. Hilo usilisahau Faraji, ishia zako. Ilikuwa halmanusura nicheke, mambo yalikuwa yamebadilika kama utani, tena kwa kasi sana. Mwanamke niliyemwamini na kumpa mapenzi leo alikuwa akinitishia kuniweka ndani kwa sababu tu alikuwa amepewa mamlaka. Ama kweli dunia uwanja wa fujo. Sikuwa na namna, niliondoka. Nilikwenda kwenye kituo cha taksi, nikajitoma kwenye moja katika nyingi zilizokuwepo. Twende, nilimwambia dereva kwa amri. Wapi bosi? Buhongwa, kwenye loji yoyote nzuri. Tukaanza safari. Nusu saa baadaye tukafika Buhongwa. Tulifikia kwenye loji moja inaitwa Maganga. Baada ya kumlipa dereva, nikafanya malipo ya chumba, nikaingia ndani. Huko nikalia kama mtoto. Ujasiri niliofundwa na marehemu baba yangu kuwa mwanaume jasiri nifichaye machozi yangu, nilishindwa. Mapenzi yalikuwa yanazidi nguvu na ujasiri wangu. Siku hiyo nililia hadi macho yakanivimba. Debora naye alikuwa amenipiga pigo takatifu. Siku hiyo nililala pale. Asubuhi na mapema siku iliyofuatia nikaondokea Nyegezi, nikapanda basi la Abudi, nikarudi Dar es Salaam kuanza maisha mapya. Baada ya kuwasili Dar es Salaam, sio kwamba maumivu ya kusalitiwa na kuachana na Debora yalikwisha, la. Niliendelea kuteseka mchana na jioni, kila wakati nilikuwa nikimisi mwanamke yule. Nilivumilia kwa wiki mbili tatu, lakini kadiri nilivyoendelea kuwa naye mbali, ndivyo yale mambo aliyonifanyia yalizidi kufutika. Msukumo wa kutaka kurudiana naye ukawa mkubwa. Wakati mwingine nikawa naongea peke yangu, nikawa najiambia lazima nivumilie, lazima nimsahau Debora, lakini wapi, moyo wangu ulimuhitaji mwanamke yule. Katika hali hiyo nikawa naonekana kama nimerukwa na akili. Maneno maneno yakawa mengi mtaani, wengine wakasema kwamba nimerogwa. Je, nini kitatokea katika sehemu ya 28?